Asubuhi ya leo kwa Jumapili nzuri ambayo Bwana ameifanya. Tunakaribisha nyote katika ibada hii mahali popote mlipo, mlio hapa, mlio kutusikia nyumbani, karibuni tujumuike pamoja katika ibada ya siku ya leo. Basi na tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu ya fadhili zako kuu, hata ukamtoa mwanao pekee afe kwa ajili yetu. Kristo aliye la haki tena baada ya kufa akapaa mbinguni na kutuachia ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunakushukuru sana sababu ya huyo Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza kila wakati, hata tunapopitia changamoto mbalimbali anazidi kuwa pamoja nasi. Jumapili ya leo umetukusanya mahali hapa tuweze kukuabudu wewe Mungu aishiye milele, na kwamba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada hii, utuelekeze vyema. Ikiwa kuna kosa lolote ambalo tumelitenda ambalo linaweza kuzuia ibada hii isikufikie, Mungu tusamehe, tuhurumie, tusamehe, tukubali mbele za uso wako. Mungu aishiye milele, tuongoze sawa sana mapenzi yako. Ibada hii ikawe baraka, ikalete matumaini mapya katika nyoyo za watu wengi ambao wamevunjika moyo, hasa kipindi hiki kigumu. Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Basi tutasoma somo kutoka waraka wa Paulo kwa Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Na hili ndio neno la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa hapo nyumbani. Basi ni asubuhi njema tena ambayo Bwana amefanya, Jumapili ambayo tuko na ibada yetu ya Jumapili, na ni siku ya kubarikiwa, kwa hivyo ni siku ya kufurahi katika Bwana. Nashukuru Mungu ya kwamba neno limekwisha somwa vizuri, na tutatumia mstari huo mmoja ambayo tumesomewa vizuri kutoka katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 8. Mimi naye nena nanyi naitwa Zablon Mkoa na ni lairida katika kanisa hili la Emmanuel Kengeleni. Nikempenda asubuhi ya leo tukazungumzie ujumbe unaosema mawazo yako umeyaweka wapi? Mawazo yako wewe ndugu, mawazo yako ewe dada, mawazo yako ewe Mkristo unayetazama, umeyaweka wapi? Katika mahali hapa ambapo tumesomewa, Paulo anazungumzia Wafilipi, anaandikia kanisa la Wafilipi na anawaandikia kuwashukuru kwa jinsi kanisa hili la Filipi ambalo ni kanisa ambalo yeye Paulo alilianzisha kule Makedonia na akafanya huduma pale, na baada ya kuwa ametoka pale anawaandikia waraka ili kwamba kuwashukuru kwa jinsi kanisa hili la Filipi lilivyosimama naye katika wakati wake wa mahitaji. Anawaandikia ili kwamba kuwahimiza na kuwashauri, kuwatia moyo jinsi watakavyoendelea na huduma. Kwa hivyo Paulo anaandikia Wafilipi na anawapatia mambo ambayo yatawezesha wao kuweza kuendelea na huduma licha ya changamoto walizokuwa nazo, licha ya changamoto ambazo zitawakumba. Anawaandikia kuwakumbusha kwamba wakaweze kuwa wanyenyekevu, wakaweze kuwa na umoja, wakaweze kuwa kushirikiana katika huduma huku wakimuiga Kristo katika kazi yao. Wamuige Kristo na wakaweze kuwa imara katika imani yao. Anawaambia ya kwamba wakaweze kufanya kazi huduma yao wakiwa mwangaza, maana ni watu wataangaliwa na kila mtu, ni watu watatazama na kila mtu, kila mtu atataka kuona kutoka kwao. Kwa hivyo anawaambia jinsi wanavyokaa pamoja, jinsi wanavyoshirikiana, mambo wanayonena, mambo wanayotenda yakaweze kuwa ni mambo yatakaoonekana kuwa mwangaza, mambo yatakayoonekana kuwa mwelekeo kwa wengine ambao wanahitaji usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Anawahimiza wakaze mwendo, kwa sababu huduma sio rahisi.
Anawaambia wakaze mwendo, wakae watu wa kupress on, watu wa kuendelea katika huduma. Wakati pingamizi zinakuja, wakakabiliane nazo na kuweza kuendelea. Anawashauri ya kwamba wakatamani sana, wakatafute kupata ama kujua amani iliyoko katika Yesu Kristo. Maana ndio amani itakayowashikanisha, ni amani itakayowezesha kustahamili hali zote. Kwa hivyo anawashauri kwa ukubwa ya kwamba wakaweze kumwiga huyu Yesu Kristo, kwa sababu neno letu leo linasema mawazo yako umeyaweka wapi? Na Biblia inasema dhahiri wazi kwamba kile ambacho unafikiri, kile ambacho unashinda ukiwaza, kile ambacho unashinda ukitafakari, hicho ndicho kinachokuja dhahiri katika maisha yako. Hicho ndicho kina materialize katika maisha yako. Na Biblia inasema wazi, kama vile unavyofikiria ndivyo vile ulivyo. Kwa hivyo mpendwa, unawaza nini? Biblia inasema katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili inasema kwamba heri mtu yule ama mbarikiwa mtu yule, heri mtu yule asiyekaa katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Mstari wa pili unanipendeza, inasema bali sheria ya Bwana ndiye impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kumaanisha heri ama mtu yule ambaye amebarikiwa, mtu yule anayetaka baraka, mtu yule anayetaka kuona mkono wa Bwana katika maisha yake, akae katika hali ya kuweka mawazo yake kutafakari juu ya sheria za Bwana, kutafakari juu ya mambo ya Bwana. Bwana Yesu akapewe sifa. Ndio mstari ule ambao tumesoma, Paulo anawapa mbinu ya kuweza kufanya mawazo yao yakaweza kukaa katika tafakari iliyo ya sawa, tafakari itakayoleta matokeo yaliyo mema. Ndio anaambia ya kwamba licha ya kuwa mmeunganika katika umoja, licha ya kuwa mnashirikiana katika huduma, licha ya kuwa mmejitolea kufanya kazi ya Mungu, licha ya kuwa mmekubali kuitwa Wakristo, mmekubali kutembea na Kristo, anasema mawazo yenu lazima yawe na njia ambayo atafuata. Ndio anasema katika mstari huo wa 8, hatimaye. Neno hili hatimaye kwa kizungu nafurahia, nasema kwamba finally ama at last. Inasema kwamba hatimaye, wapendwa, mambo yoyote yaliyo ya kweli, mambo yoyote yaliyo ya staha, mambo yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mawazo yako mpendwa, umeyaweka wapi? Hasa wakati huu ambapo tunapitia wakati mgumu, wakati ambapo tunaweza sema kwamba kuna changamoto kama vile zilivyokuwa kwa Wafilipi, kuna changamoto kama vile zilivyokuwa kwa Paulo. Maana Paulo akiandikia Wafilipi wakati huu, si kwamba Paulo alikuwa amekaa mahali ameweka mguu juu ya stool na ako na juice pale anaisweep polepole. Hapana, Paulo alikuwa anapitia mateso wakati huo. Paulo hata wakati huu ukisoma vizuri, ni wakati hata wapendwa wengine walikuwa wameinuka kinyume chake. Maana watu watainuka kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akashauri Wafilipi wakaweza kumwiga Kristo. Kwa nini wamwige Kristo? Ni kwa sababu Kristo hakuchoka kupenda. Kristo hakuchoka kusamehe. Kristo hakuchoka kutenda mema. Hata wakati ambapo anaangikwa pale msalabani, bado Kristo hakuchoka kusamehe. Kristo hakuchoka kupenda. Kristo hakuchoka kutenda mema. Hata pale Kalvari, Kristo akasema, wakati amepigwa, wakati amedungwa na misumari, wakati ana maumivu tele tele katika mwili wake, Kristo akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wafanyalo. Hakuchoka kutenda mema. Ndipo sa Paulo anaambia Wafilipi, mkaweze kutenda huduma yenu, mkaweze kufanya kazi zenu, mkaweze kukaa katika Ukristo wenu Huku mkimwiga Kristo ambaye hakuchoka kutenda mema wakati ulio sawa na wakati usio sawa, wakati kuna changamoto na wakati hakuna changamoto. Kristo alibakia yeye ni yule yule ambaye hakuchoka kusamehe, hakuchoka kupenda na hakuchoka kutenda mema. Kwa hivyo Paulo anawaambia ili kwamba mkae katika hali nzuri ya kuwa Wakristo wa kweli, ya kuwa watu wanaomtumainia Mungu, ya kwamba mawazo yenu hayataibiwa. Maana mpendwa, kama vile unavyojua, kile ambacho unawaza kinakuaffect so much. Wakati unawaza mambo yaliyo kinyume, wakati unawaza mambo ya kushindwa, mtu yule ambaye anawaza kushindwa na akiingia na aingie kwenye vita, mtu kama huyo hata akipigwa konde moja anguke chini, atabakia pale pale, hata inuka kabisa, kwa sababu aliingia kwenye vita akiwa anawazia kushindwa, ikiwa anawazia kwamba hawezani. Kwa hivyo wakati anaposabwa konde moja na anguke chini kama ni mwanabondia, anabakia pale pale na mchezo kwisha. Lakini mtu yule ambaye anatafakari mambo ya kushinda, kama vile Paulo anaambia hawa Filipi, wakatafakari mambo yaliyo sawa. Mkristo wewe ulioko hapo nyumbani, wakati unatafakari mambo ya ushindi, mambo yaliyo sawa, ninakwambia kweli utakuwa ni mshindi. Haijalishi ni mambo gani yanayokuja katika maisha yako. Unaweza ingia kwenye ulingo wa vitani, kachapa konde moja, kaanguka chini, lakini kwa sababu mawazo yako yamekaa katika ushindi, utainuka tena na upange ngumi uendelee kupigana. Utasaba lingine uanguke, pengine umepigwa teke chini, lakini kwa sababu mawazo yako yako juu ya kushinda, utainuka tena. Kwa hivyo mtu ambaye anawaza mambo yaliyo ushindi, mtu ambaye anawaza mambo yaliyo sawa, haijalishi ataanguka kiasi gani. Tasaba konde ataanguka, atainuka tena na aendelee. Saba lingine anguke, ainuke aendelee. Taanguka mara saba, mara ya nane ataibuka akiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kule mahali mimi natoka inasema kwamba ukitaka kutambua ng'ombe dume ambaye ni wa vita, ambaye anajua kupigana. So unajua kule Western kuna ile bull wrestling, bull fighting I mean. Wakati ukitaka kutambua dume ambaye ni wa sawasawa katika vita, unaangalia nini? Ni ishara gani itakayokuonyesha? Sio ukubwa wake, lakini utaangalia mwili wake, utaona zile alama alama za kuumizwa. Hiyo ndio inadhihirisha kwamba huyu dume ni wa kupigana. Na Yesu Kristo, hata tunaimba wimbo tutasema nini? Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alama zile za kuumizwa, hapo utatambua kwamba kweli huyu ndiye Mwokozi wangu, kweli huyu ndiye mshindi wa washindi, kwa sababu alipitia haya yote na ameepuka kuwa mshindi. Utamtambua kwa alama za misumari. Na wewe Mkristo utatambuliwa na nini? Maana wewe ambaye kweli unafuata njia za kweli za Mungu, changamoto itakuja, mahali zitainuka kinyume chako. Kama saizi ulikuwa unapenda ushirika, saizi tungekuwa hapa hapa kanisani pamoja, tungekuwa saizi tumeimba, tumecheza, tumekumbatiana kwa salamu, lakini sasa umetengwa, uko peke yako. Ni kitu gani kijadhihirisha kwamba wewe umesimama na wewe ni mshindi, tena zaidi ya mshindi? Kitakachodhihirisha mpendwa, ni hali yako ya kwamba hakuna kitu, kama vile Paulo alivyosema, hakuna kitu kitanitenga na Mwokozi wangu. Nifungiwe peke yangu pale nyumbani, bado niko na Kristo. Hata wewe mpendwa ambao umejikuta uko katika karantini na umeokoka, bado Yesu yu pamoja nawe. Paulo akasema, wakati ninaposhiba ninajua, wakati ninapokuwa na njaa ninajua, kwa sababu alijua kwamba yote katika yote kinachomajalisha ni kwamba uwepo wa Kristo katika maisha yako. Ndiposa Paulo akaambia hawa Wafilipi, mwigeni Kristo. Kwa hivyo wewe mawazo yako umeyaweka wapi? Nakushauri mpendwa ulioko hapo nyumbani, kama mawazo yako ulikuwa umeyaweka kando, mawazo yako sasa yarudishe kwa Kristo. Maana Paulo anawashauri wa Filipi, anasema mambo yote yaliyo ya kweli, na hakuna ingine iliyo ya kweli isipokuwa neno la Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo mwenyewe akasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo hakuna kweli ingine ambayo unaweza tafakari juu yake minus Jesus Christ, minus Yesu Kristo.
Kweli yote iliyo sawa utakayotafakari, utaitafakari ndani ya Kristo, kwa sababu yeye Yesu Kristo ndiye kweli. Anasema mambo yote yaliyo ya haki, na Yesu Kristo ndio wa haki, mfalme wa haki, mfalme ambaye si wa dhuluma, mfalme ambaye anaona mpaka makusudio ya moyo wako. Kwa hivyo mambo yaliyo ya haki pia utayatafakari ukiwa ndani ya Kristo. Anasema tafakarini kwa mambo yaliyo safi. Mambo yaliyo safi, uungu unapatikana ndani ya Kristo. Hautakuwa safi bila Yesu Kristo. Anasema kwamba sioshwi dhambi zangu ila kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna njia yoyote wewe Mkristo utakuwa safi kiroho bila kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo unapotafakari mambo yaliyo safi, unatafakari juu ya damu ya Yesu Kristo ambaye iliosha dhambi zako, ambaye iliosha dhambi zangu, ambayo inatutakasa kila wakati tunapokuja kwake na kuungana katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tafakarini juu ya mambo yanayopendeza. Hakuna mambo mengine yanayopendeza isipokuwa kuliko mambo ya Mungu. Maana mambo ya Mungu ni mambo ambayo hayabadiliki. Na mambo ya Mungu tunapopata kupitia kwa Yesu Kristo, yeye habadiliki. Sisi wanadamu tutabadilika, hali zetu zitabadilika, mitindo itabadilika, teknolojia itabadilika, kila kitu kinabadilika. Na neno la Mungu linasema kwamba kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litabakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama kuna kitu cha kupendeza, yatafakarini yaliyoko ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Ambaye Yesu Kristo ukimwamsha saa 8 usiku ni yule yule. Mimi ukija kuniamsha saa 7 usiku utaona sura yangu si kama ile, macho pengine imefura huku chini kwa sababu ya usingizi, nimebadilika kidogo. Ukija kunikutana nami wakati nimekutana na mambo, nimekuwa yani sina pesa, nimekuwa chini kabisa, hali zangu ziko chini, hata vile nitakavyokuzungumzia utaona huyu mpendwa haiko sawa. Wakati niko mgonjwa utatarajia nicheke kama vile nilivyocheka na wewe jana, ama vile ninavyoongea na wewe jana, nione niko chini. Kwa hivyo mwanadamu anabadilika, hali zinabadilika, lakini chenye kupendeza ambacho utakipata vile vile ni Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo huyu huyu, wale waliomtambua miaka 1000 iliyopita na wale ambao wanamtambua leo kama wewe na mimi, Yesu anabakia yule yule, habadiliki kamwe, ana remain the same milele na milele. Kwa hivyo kama ni mambo ya kupendeza ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye hatakubadilikia. Wakati uko njaa hatakubadilikia, wakati uko mgonjwa hatakubadilikia, wakati uko chini watu wanainuka kinyume chako hatakubadilikia. Maana anasema unaponitumainia mimi sitakuacha wala sitakupungukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo anasema mambo yenye kupendeza yatafakarini hayo. Na mwisho anawaambia mambo yenye sifa njema. Haleluya! Mambo yenye sifa njema yatafakarini hayo. Utakapotafakari hayo mambo yenye sifa njema, ni mambo gani yaliyo na sifa njema kuliko mambo ya Yesu Kristo? Anasema kwamba ninawapenda, neema yangu inawatosha. Yeye anatushughulikia na hachoki na sisi. Mimi ukinikopa pesa ukose kunilipa, next time ukija hata kama niko nayo nakwambia nini? Mpendwa, samahani, huu ni wakati wa corona, uchumi zimeenda chini, kwa hivyo nisamee, sitaweza kukupatia na niko nayo. Ukiondoka naanza kukusema vibaya na kusema huyu ndugu, hapana, huyu ukimpa pesa huwa alipi, simkopeshi ng'o. Lakini Yesu Kristo hata kuambia kwamba jana nilikusamehe, tena leo unakuja kwangu nikusamehe, sikusamehe kabisa. Yesu hatasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwema, na inasema kwamba yeye ni mwema na kila wakati anabakia kuwa mwema. Ndio kuna msemo kila saa tunasema God is good all the time and all the time God. Yani ana remain kuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama kuna sifa yote njema, Paulo anasema yatafakarini hayo. Kwa hivyo mpendwa, nikimalizia nauliza tena, mawazo yako umeyaweka wapi? Ama mawazo yako yamekupeleka kiasi gani? Wataalamu wenyewe wanasema kule kununa na kukasirika kule, umekasirika tu, umekaa kama ngumi ngumi, umekasirika kabisa mpaka sura imebadilika. Kule kukasirika na kule kununanuna Wataalamu wanasema kwamba katika mwili wako unatumia mishipa mingi sana ili kwamba uweze kukasirika. You use a lot of energy kule kukasirika tu. Na ndio unaona kwamba ukikaa katika kununanuna, katika kukasirika, most of the time una land into depression, unapata ugonjwa wa msukumizi wa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kule kununa unatumia mishipa mingi sana, lakini kule kutabasamu na kuwa na furaha na kuwa na amani, wataalamu wanasema kwamba hutumii mishipa mingi sana katika mwili wako. Kwa hivyo mpendwa, ni ipi rahisi? Kukaa umenunanuna, kukaa umesinyika sinyika, kukaa umekasirika sirika, ama utabasamu na ufurahi, na kama vile Paulo alivyosema, na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote iwe ndani yako? Ni kipi kilicho bora? Kwa hivyo mpendwa, mawazo yako umeweka wapi? Kumbuka kile unachowaza. Ukiwaza kinyume, mambo ya kinyume itakuja kwako. Kile unachowaza, kile unapotafakari kitakuja kuwa. Kwa hivyo tafakarini yaliyo mema, kama Paulo alivyowaambia Wafilipi ya kwamba wao kukaa katika huduma sawasawa, wao kukaa wakitenda kazi ya Mungu katika njia inayopendeza, wanastahili kukaa katika tafakari iliyo ya kweli. Ndio akawashauri ya kwamba licha ya yote ya tafakarini haya, na akawaambia mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yaliyo ya haki, mambo yote yaliyo safi, mambo yote yenye kupendeza, mambo yote yaliyo na sifa njema, kama kuna hali yoyote ya tafakarini hayo. Maana kama vile nilivyowaambia mwanzo, Zaburi ya kwanza mstari wa pili inaashiria kwamba mbarikiwa ama heri ni mtu yule anayependezwa na sheria ya Mungu, na yeye anaitafakari mchana na usiku. Mawazo yako mpendwa, umeyaweka wapi? Napenda asubuhi ya leo, ninajua pengine hapo nyumbani umeathirika, hapo nyumbani mambo hayajakuendea kama vile ulivyopanga. Pengine mwaka uliopita ulipanga unapofika mwezi huu wa tano utakuwa umefanya ABCD. Pengine wengine mwezi huu wa tano ulikuwa ni mwezi wao kwenda kulipa mahari. Pengine mwezi huu wa tano ulikuwa ni mwezi wao wa kumaliza madeni yale amechukua kwenye benki. Pengine mwezi wa tano ilikuwa ni mwezi wa kuweza ku-upgrade biashara yao waende kiwango kingine. Pengine mwezi wa tano ilikuwa ni mwezi unaenda kuangalia mtu wako nyumbani. Lakini sasa hali zimekwenda kinyume. Mawazo yako umeyaweka wapi? Umeanza kuwaza kinyume ama unawaza iliyo sawa? Paulo anatushauri asubuhi ya leo, usihangaike mpendwa, usisumbuke. Utakachofanya wewe tafakari juu ya mambo yaliyo sawa, mambo yaliyo kweli ambayo ni ya Yesu Kristo, mambo yaliyo haki ambayo pia ni ya Yesu Kristo, mambo yaliyo safi ambayo ni ya Yesu Kristo, mambo ya kupendeza ambayo pia ni ya Yesu Kristo, mambo yenye sifa njema ambayo pia ni ya Yesu Kristo. Mpendwa, yatafakarini hayo na utakuwa kama Paulo kusema kwamba kuishi ni Kristo na hata kufa kwangu ni faida. Tasema kama Paulo, ninajua kupungukiwa, ninajua kuwa nacho. Katika hali zote Kristo anabakia kuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ninakushauri ya kwamba hebu kaa chini, jihoji mwenyewe, shauri moyo wako. Mwimbaji mmoja akasema, shauri moyo wako, ushauri moyo wako, mawazo yako umeyaweka wapi? Wakati huu kama mawazo yako yameibiwa na yamekwenda kwingine, yarudishe sasa katika laini yake, ukatafakari sawia na vile Paulo alivyowashauri wa Filipi, ili kwamba ukaweze kuona mambo yaliyo kweli, haki ukaweze kuiona, na mambo yaliyo safi ya kupendeza na sifa njema, nawe utashinda ukiimba. Wimbo unasema, katika ukilemewa katika dunia hii, ukirushwa rushwa na hii dunia, mambo atakapokwenda mrama kwako, hesabu baraka ambazo Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mambo yanaanza kuwa kinyume, wacha kwanza kuweka mawazo yako kwenda na mambo hayo. Maana wakati mwingi unaposhikwa na kitu kama vile maradhi, kichwa kinauma, unaanza kutafakari, hata unaanza kugugu ni wangapi duniani wamekufa na kuumwa na kichwa. Unajisumbua mpendwa. Unaanza kusema babu yangu yule, babu ya babu yangu yule alikuwa tu anakula chakula akaanza kuumwa na kichwa na ndio sore, na mimi kimeanza, vitakuwaje? Wachana na hayo. Tafakari yaliyo ushindi. Sema kwamba Yesu ni Bwana, yeye ni tabibu wa tabibu, yeye ndiyo mshindi. Silver and gold belongs to my God. Hiyo ndio mimi ninayojua. Ninajua jambo moja, mimi yuko pamoja nami. Sema kama vile Ayubu alivyosema, akawaambia marafiki zake, nyinyi mtasema mtakavyosema, semeni, lakini jambo moja mimi ninajua tu, Mwokozi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafakari yaliyo sawa, tafakari yaliyo mema, tafakari yaliyo ushindi, na hakika utaimba Hiyo mzigo ambao unapitia isikulemee. Hapo nyumbani mama, endelea kuimba sifa. Usisahau sifa ambazo tunaimba kanisani. Wewe baba, endelea kuzama katika maombi, endelea kufanya ushirika pale nyumbani. Na mtakapofanya hivyo, hamtaona vile hali zilivyo ngumu, lakini mtaanza kuona uwezo wa Mungu vile ulivyo mkuu katika maisha yetu. Tafakarini Mungu na matatizo mnayopitia ni nani mkuu. Wacheni sasa maombi yenu yabadilike. Badala ya kuambia Mungu vile shida zenu ziko kubwa, badilisheni maombi yenu, anzeni kuambia shida zenu vile Mungu wenu ni mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakapotafakari hivyo na kuambia ushindi itakuwa ni wako. Utakapotafakari hivyo na kuambia kwamba furaha itakuwa yako. Utakapotafakari hivyo na kuambia kwamba amani ipitayo fahamu wote itakuwa yako. Utakuwa unapita kipindi hiki kigumu, lakini wewe utaonekana mwenye furaha, utaonekana umenenepa. Mwingine akanitukana, sijui ni kunitukana ni kunipongeza, akaniambia wewe ndugu, naona kitambi kinashuka. Nikasema huyu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Licha hizi financial difficulties, licha mambo haya yanapitia, huyu anaweza simama mbele yangu na kusema naona kitambi kinashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote nikafikia nikasema kwamba ni kwa neema ya Mungu. Utaweza ona kitambi kimeshuka uje kwangu niambie nikopeshe 20,000, kumbe hata 500 sina. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ninawaomba asubuhi ya leo tukaweza kubadilisha mawazo yetu, tukatafakari yaliyo sawa. Kumbukeni kile ambacho unashinda ukiwaza kitakuja kutokezea, kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu. Anasema ombeni mtakalo mtapewa. Ukianza kutafakari yaliyo kinyume utapata hayo, lakini utafakari yaliyo sawa utapata hayo. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kunena nasi asubuhi ya leo. Hakika Mungu, sisi ni wanadamu, tunakaa katika mili hii ya damu na nyama, na wakati mwingi mawazo yetu yanaibiwa na kuweza kwenda kinyume. Mawazo yetu yanaibiwa na tunaanza kuwaza mambo ya kushindwa, mambo ambayo yanatuletea unyonge na udhaifu hata zaidi. Lakini nashukuru Mungu wa mbinguni ya kwamba asubuhi ya leo, kwa sababu ya pendo lako, kwa sababu ya rehema zako katika maisha yetu, kwa sababu ya kutujali sana, umepata kunena nasi ya kwamba mawazo yetu tukaweze kuyaweka kwa mambo yaliyo sawa, tukawaze mambo ya kibinguni, tukawaze ushindi utokanao na Yesu Kristo kuwa nasi katika maisha yetu, nasi tutaona ushindi. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umenena nasi. Tunaomba kupitia kwa ahadi yako uliahidi, ewe Yesu Kristo, ya kwamba unamtuma msaidizi. Wacha msaidizi huyo Roho Mtakatifu akaweze kushukia kila mmoja wetu, ili kwamba mfalme wa wafalme tusione tunayopitia, lakini tukaweze kutafakari juu ya ushindi ulioko mbele yetu. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya kila mama, yule mama ambaye amesikia ujumbe huu. Asante kwa yule baba ambaye amemakinika kuweza kusikia ujumbe huu. Naomba Mungu wa mbinguni ukapata kumdhihirishia kwamba anapoweka tumaini lake kwako, mfalme, unakwenda kutenda. Maana wewe si mwanadamu ukasema uongo. Ahadi zako ni kweli na amina. Wacha zikaweza kutimia katika maisha yetu asubuhi ya leo tunapochukua mawazo yetu na kuyaweka katika hali zilizo sawa. Asante kwa wema wako na ukuu wako. Zidi kunena nasi katika maisha yetu, hasa wakati huu mgumu, ili tukaweza kusimama na kuweza kuendelea na huduma ambayo Bwana ulituita kwamba tukaweza kuitekeleza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuleta matangazo machache. Ni tangazo tu narudia kwa sababu siku ya Ijumaa niliweka, na hivi kuendelea kukumbushana tu ya kwamba ni juu ya makusanyio yetu, matoleo yetu yaliyofanyika katikati ya ile wiki ambayo ilimalizika. Nipende tu kuwaleteni jinsi tuliweza kukusanya mapato yetu katika wiki iliyopita. Basi kwanza ni kwamba ibada ile ya Jumapili iliyopita tuliweza kupata 35,620, na kupitia kwa paybill tulipata 29,809. Jumla yote ilikuwa ni 65,429. Napenda kuchukua nafasi hii kuendelea kuwahimiza Wakristo wenzangu, tukiwa pale nyumbani tuweze kutumia hii paybill ili tukaweze kutimiza majukumu yetu kama kanisa katika upande wa Diocesan Quota, katika upande ule wa kulipia stima na maji mahali hapa, katika pia kulipia upande ule wa security. Kwa hivyo ninawahimiza tu tukaweze kufanya hivyo kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika kanisa hili. Bwana Mungu awabariki sana. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumesikiza neno na sasa tunaenda kuomba, na tutaomba kwa ajili ya nchi yetu, tutaomba kwa ajili ya wale walioathirika, tutaomba kwa ajili ya watu wetu walio wagonjwa na mengineyo. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu ishiye juu mbinguni, tunaliinua jina lako Baba tukisema ni asante. Asante Mungu wetu kwa kutuweka hai mpaka dakika hizi za asubuhi. Mungu wetu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umetulinda Baba, umetupa neema ya kuweza kusikiza neno lako. Na sasa Baba, tuko mbele zako tukinyenyekea na kutubu yale tumeenda kinyume cha mapenzi yako. Na tujua Baba, tu wenye dhambi hatufai, hatustahili, lakini wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tuomba Mungu tusamee dhambi na makosa. Samee Baba, tusamee Mwana, tusamee Roho Mtakatifu. Nasi tunakuja mbele zako tukileta serikali yetu mikononi mwako, tukijua Mungu ni wewe tu mwenye uwezo. Wewe peke yako ndio mwenye nguvu, wewe peke yako ndio mshindi Bwana. Angalia Bwana serikali yetu ya Kenya, rais wetu Bwana, endelea kumpa hekima na uwezo wa kuweza kutuongoza vyema pamoja na wale walio chini yake. E Jehova, msaidie Mungu wetu uweze kumwelekeza vyema, ili yote anayofanya hayo ni ya kukupendeza wewe. Tunaliinua jina lako Baba tukisema ni asante. Asante Mungu wetu hata kwa kazi anayofanya, msaidie, mwezeshe hizi Bwana, yote anayofanya hayo inakupendeza wewe Mungu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunaombea wote walioathirika. E Jehova, angalia Mungu jinsi ulivyo mkuu, umetuwezesha sisi kuwa hai mpaka dakika hizi. Wenzetu wako wengi ambao wameathirika na ugonjwa huu wa korona. Baba uishiye juu mbinguni, tunaikataa hii korona katika jina la Yesu, iondoe kabisa kabisa. Baba, tunaomba Mungu wauguzi wote na madaktari wote Bwana, endelea Bwana kuwakinga na kuwaponya katika jangwa hili. Wote ambao wako manyumbani, wagonjwa walio manyumbani mwetu, tunaweka mikononi mwako Mungu, tukijua una uwezo mkuu. Wasaidie Bwana, wawezeshe ili Mungu waweze kupona kupitia kwa jina lako takatifu na damu ya mwana wako Yesu Kristo aliyemwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Endelee Bwana kutamalaki na kuwatakasa wote ambao wako katika mahospitali na manyumba nyumba wakiugua. Baba, walioathirika kwa ajili ya mafuriko, umeona Bwana watu wako wamekosa makwao. Mungu wetu usiwapite. Endelea Bwana kuwapatia chakula, endelea Bwana kuwakinga na magonjwa, endelea Bwana kuwawezesha ili Baba wasiweze kupata mkurupuko wa magonjwa. Endelea Bwana kuwaponya, kuwalinda na kuwakinga na maovu yote. Mungu ni wewe tu tunayekukimbilia tukijua wewe una uwezo mkuu. Baba uishiye juu mbinguni, hakuna mwingine tuliyemkimbilia ila ni wewe. Na tunajua Bwana kwako kuna uzima, kwako kuna tumaini, kwako kuna amani, kwako kuna wokovu na kwako kuna mambo yote. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakuita wakati huu kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa. Baba, endelea Bwana kuwasaidia, kuwawezesha, kuwainua. Mungu wetu, Baba yetu, wapake mafuta zaidi. Endelea Bwana kuwasaidia wanapoendelea Bwana kutuongoza na kutuwezesha Bwana katika hali hii ya kanisa. E Jehova Baba, wasaidie viongozi wetu, mabishopu wetu, bishopu wetu mkuu Bwana, na hata bishopu wetu wa Mombasa na viongozi wetu wote hapa kanisani wote Bwana, tunaweka mikononi mwako tukijua Mungu na uwezo mkuu.
Endelea Bwana kuwaongoza na kuwasaidia ili chochote wanachofanya kiwe ni cha kukupendeza wewe, na sifa na utukufu Mungu tutakurudishia wewe. Na haya yote Mungu wetu tunaomba tukijua hakika wewe ni Mungu na kwako hakuna lisilowezekana. Walio manyumbani wote Bwana twaweka mikononi mwako tukiomba Mungu uweze kuwapatia kiu la kuweza kujua neno lako, na Mungu wetu Baba tupate kuenenda pamoja katika hali hii ya mtandao, na sifa na utukufu tutakuinulia wewe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.